Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Waziri Mkuu wa taifa la Slovakia Robert Fico anasema hatakubali kamwe kuingiza Ukraine katika NATO wala Slovakia haitawahi kutuma wanajeshi wake Ukraine, serikali ya nchi hiyo imesema. Umoja wa Ulaya haujaidhinishwa kufanya maamuzi juu ya ushiriki wa askari wa kigeni katika operesheni za kulinda amani katika nchi ya tatu. Hili linaweza kufanyika tu kwa msingi wa azimio lililopitishwa na muundo husika wa Umoja wa Mataifa au kwa misingi ya makubaliano ya nchi mbili kati ya Ukraine na nchi moja ambazo zinataka kutuma wanajeshi katika eneo lake, ilisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa wake wa Facebook. Robert Fico amerudia kueleza msimamo wake kuhusu mzozo wa Ukraine. Kwanza, kamwe hatakubali wanachama wake katika NATO. Pili, Slovakia haitatuma vitengo vyovyote vya kijeshi nchini Ukraine. Fico, kwa mujibu wa taarifa hiyo, haelewi ni nini viongozi wa nchi saba za Umoja wa Ulaya na Uingereza wanapanga kufanya katika mkutano ujao mjini Paris kuhusu kutumwa kwa wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine. Anasema hii ni ajenda ambayo iko nje ya mamlaka ya Umoja wa Ulaya. Waziri Mkuu wa Slovakia anaona kushiriki kwa maafisa wakuu wa Umoja wa Ulaya akiwemo rais wa Tume ya Ulaya katika mkutano wa Paris bila kibali kinachofaa kama kuumiza uaminifu ndani ya AU, ilisema taarifa hiyo. Vilevile, iwapo rais wa Marekani Donald Trump ataondoa vikwazo dhidi ya Urusi, inaweza kuwaweka washirika wa Washington barani Ulaya katika wakati mgumu, anasema Pierre Biancon, mwangalizi wa shirika la habari la Reuters. Wakati mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin ukikaribia, swali ni ikiwa Trump anaweza kulainisha au kuondoa kabisa hatua zilizowekwa na Washington na washirika wake wa Magharibi. Alisema uamuzi huo utaongeza shida za kimkakati za Ulaya, kwani Amerika na washirika wake wa Ulaya wamedumisha mtazamo mmoja wa vikwazo katika miaka mitatu iliyopita. Biancon anaamini kwamba Trump anaweza kuondoa vikwazo vya Marekani kwa upande mmoja, ama baada ya kusitisha mapigano au kuishinikiza Ukraine na waungaji mkono wake wa Ulaya ikiwa watasita kukubaliana juu ya mpango huo. Hayo yakishika kasi, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema ni mapema mno kujadili kuhusika kwa wanajeshi wa nchi hiyo katika ujumbe unaowezekana kulinda amani nchini Ukraine. Scholz alisema katika tukio la kampeni kwenye jiji la Kassel kwamba ni muhimu sana kutambua kwamba kwa bahati mbaya bado tuko mbali na hili. Kulingana na kansela, swali sasa ni jinsi ya kuhakikisha amani bila kufanya maamuzi nyuma ya Ukraine. Ni wazi kabisa kwangu kwamba lengo linapaswa kuwa katika jeshi lenye nguvu la Ukraine hata wakati wa amani, alisema. Hii itakuwa kazi muhimu zaidi kwa Ulaya, Marekani na washirika wa kimataifa. Kadiri mzozo wa kijeshi ukiendelea, kupeleka wanajeshi wa Uropa nchini Ukraine ni jambo lisilowezekana. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Christine Hoffmann pia alisema ni mapema mno kujadili kutuma wanajeshi wa Ujerumani nchini Ukraine. Serikali ya Ujerumani inaamini kwamba kufanya mazungumzo juu ya Ukraine bila ushiriki wa Ulaya itakuwa zoezi lisilo na maana. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje anasema ni wazi mazungumzo ya amani juu ya Ukraine bila Ulaya hayana maana hata kidogo. Mwanadiplomasia wa Ujerumani alisema, akiongeza kuwa Ulaya ina jukumu muhimu katika juhudi za suluhu kwa sababu mali nyingi za Urusi zilizoganda ziko Ulaya. Pia alitaja vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi na usaidizi kwa Ukraine kwa ni sababu kwa nini Ulaya haipaswi kutengwa kwenye mazungumzo. Hii ni vikwazo, mali iliyohifadhiwa, dhamana ya usalama. Kwa hiyo unaweza kufikiria tu kwamba Ulaya itahusika katika majadiliano haya, alisema. Vile vile, nchi za Ulaya hazina wanajeshi waliofunzwa vya kutosha kushiriki katika ujumbe unaowezekana kulinda amani nchini Ukraine baada ya mapigano kukoma. Mkuu wa ofisi ya usalama wa taifa ya Poland Darius anasema ikiwa tunajadili kikosi cha askari 100,000, tunazungumza kuhusu kikosi kizima cha jeshi, kikosi kikubwa sana. Ulaya haina vikosi hivyo vilivyoandaliwa kwa ajili ya kutumwa. Ulaya haina wanajeshi kama hao. Chukua Ujerumani kwa mfano. Kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na mgawanyiko mmoja tu ambao unaweza kuhamasishwa kikamilifu, na hata hilo lingehitaji juhudi kubwa, aliongeza. Vile vile, iwapo nchi za Ulaya zitapewa kiti katika meza mazungumzo ya suluhu la Ukraine, zitajaribu kufanya mazungumzo ya kusitishwa kwa mapigano ili kuikomboa tena Kiev. Kwa hivyo hakuna maana kuziruhusu kushiriki. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema sijui ni nini wao nchi za Ulaya wangeweza kufanya katika meza mazungumzo ikiwa lengo lao ni kutoa kwa hila mapatano ya udanganyifu huku wakijitayarisha kwa siri kwa ajili ya kuendelea kwa vita. Kweli kwa tabia na asili yao, basi kwa nini waalike hata kidogo? Lavrov aliangazia jinsi Ulaya ilivyofeli katika majaribio yake ya kutatua mzozo wa Ukraine tangu 2014, haswa kupitia makubaliano ya Minsk, huku Ufaransa na Ujerumani zikijifanya kuwa wadhamini. Vilevile Volodymyr Zelensky, rais wa taifa la Ukraine, anasema kwa kuwa Ukraine haitakuwa kwenye mazungumzo yajayo kati ya Urusi na Marekani nchini Saudi Arabia, haitatambua matokeo yao. Anasema Ukraine haishiriki. Tuliwekwa nje ya kitanzi. Ukraine inaona mazungumzo yoyote kuhusu Ukraine bila Ukraine kuwa hayana maana. Hatuwezi kutambua makubaliano yoyote kuhusu sisi bila sisi, na hatutakubali makubaliano yoyote ya aina hiyo, shirika la Ukrinform lilimnukuu akisema. Kulingana na Zelensky, ziara yake nchini Saudi Arabia katika siku zijazo haihusiani na mkutano wa Urusi na Amerika mnamo Jumanne. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile taifa la Marekani linafungua mawazo ya makubaliano ya ardhi nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari, wao nchini Marekani wamekuwa wakitafakari kuhusu makubaliano ya kimaeneo. Kwa kweli, rais wetu Vladimir Putin pia anatoa wito kwa hili. Makubaliano ya eneo kwa kile kinachoitwa Ukraine sasa yalifanywa na uongozi wa Sovieti wakati wa kuunda muungano wa jamhuri za kisoshalisti za Kisovieti. Maeneo makubwa yaliyotengenezwa na watu wa Urusi kwa karne nyingi, ambayo watu wa Urusi walijenga na kuanzisha miji, walijenga viwanda na bandari, walipanga shughuli muhimu, viwanda na kilimo vilijumuishwa, kwa sababu ambazo rais wa Urusi amezungumza pia katika Jamhuri ya Kisovieti ya Ukraine. Kulingana na Lavrov, maelewano juu ya Ukraine yamefanywa zaidi kupitia juhudi za Urusi hapo awali. Vile vile hakuna mazungumzo rasmi ambayo yamefanyika kuhusu kutumwa kwa vikosi vya kulinda amani nchini Ukraine. Dmitry Peskov, katibu wa vyombo vya habari wa ikulu ya rais wa Urusi, anasema wazungu kwa sasa wanazungumza mengi kuhusu wanajeshi wa kulinda amani, Wafaransa, Waingereza na wengineo. Hii ni kweli, lakini sote tunaelewa taratibu za kupeleka askari wa kulinda amani. Kufikia sasa hakuna majadiliano makubwa yaliyofanyika kuhusu swala hili. Kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa vikosi vya kulinda amani vya Uingereza au Ujerumani nchini Ukraine, Peskov alisema ni changamoto kujadili hili. Anasema hizi ni nchi wanachama wa NATO, hivyo kama wanajeshi wao wangetumwa Ukraine ingeleta matatizo makubwa, alibainisha. Kwa wakati huu hakuja kuwa na majadiliano ya maana juu ya mada hii. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vinavyopinga azimio la kidiplomasia la mzozo wa Ukraine vinaungana katika mkutano wa dharura wa Ulaya kuhusu Ukraine uliofanyika Februari 17 mjini Paris. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema lazima tutambue kwamba pande zinazopinga amani sasa zinaunganisha nguvu barani Ulaya. Wafuasi wa vita wanaungana barani Ulaya, waziri wa mambo ya nje na biashara wa Hungaria aliwaambia waandishi wa habari. Washiriki wa mkutano wa kilele wa dharura wa Ulaya kuhusu Ukraine inaeleza kwamba watafanya kila wawezalo kuzuia mzozo huo usitatuliwe kwa njia ya amani. Szijjarto alibainisha Paris itakuwa mwenyeji wa mkutano wa wale ambao wamekuwa wakiongeza mafuta kila mara kwenye moto wa vita nchini Ukraine kwa miaka mitatu iliyopita. Nchi hizi ni za vita, zimeunga mkono mkakati mbovu wa vikwazo barani Ulaya. Mataifa haya yamekuwa yakizidisha mzozo huo mara kwa mara. Leo pande zinazounga mkono vita zinakuja pamoja mjini Paris na zinapinga amani. Na rais wa Marekani Donald Trump pia anataka amani. Pia anataka kufanya kila linalowezekana katika azimio la amani la Ukraine. Waziri huyo alisema hao wanataka kuzuia azimio la amani la Ukraine. Vile vile Hungaria na Kazakhstan zinaunga mkono wazo la mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump, na pia kati ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwanadiplomasia mkuu wa Marekani Marco Rubio. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema leo tulizungumza juu ya vita vya Ukraine kwa undani sana. Kutokana na vita hivi, nchi zetu zilipata uharibifu. Hivyo ni kwa manufaa yetu kwa pande zote kwa vita vya Ukraine kumalizika haraka iwezekanavyo. Tunapongeza mazungumzo kati ya Urusi na Marekani katika ngazi ya juu. Tunafurahi kwamba Donald Trump na Vladimir Putin walikuwa wakijadili masuala muhimu kwa muda, na sisi kama mazungumzo ya Marco Rubio ni furaha sana. Sergei Lavrov pia alifanya mazungumzo na kujadili uwezekano wa kutatua mzozo wa Ukraine. Mwanadiplomasia huyo alisema, kwa miaka mitatu tumekuwa tukifanya vivyo hivyo. Sisi wa Hungaria tulikuwa na hakika kwamba njia za mawasiliano lazima zibaki wazi. Suluhu ya kidiplomasia mzozo lazima iwe muhimu kila wakati. Hii ndiyo sababu, kwa sababu ya msimamo wetu, Europa na utawala uliopita huko Washington ulitutukana kila mara, ulituita waendelezaji wa Urusi kwa sababu kila wakati tulisimamia mzozo wa kupata suluhisho la kidiplomasia ambalo kwa wakati huo halikuwezekana. Vile vile, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeanzisha mashambulizi kwenye kiwanda cha kutengeneza nyaya na vifaa vya kijeshi vya Ukraine katika mji unaokaliwa wa Kiev wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa kamati ya chama cha wananchi cha Urusi, anasema. Mwanasiasa huyo alifafanua kuwa mashambulizi hayo yalifanyika wakati wa usiku. Vikosi vya Urusi vimeharibu kifaru cha Abrams kilichotengenezwa na Marekani na mfumo wa makombora NASAMS uliotengenezwa Norway na rada yake katika mkoa wa Kursk. Huku jeshi la Ukraine likiwapoteza zaidi ya wanajeshi 300 katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Katika siku iliyopita, hasara jeshi la Ukraine ilizidi askari 300, vifaru vinne ikiwa ni pamoja na Abrams, pamoja na magari matatu ya mapigano na ndege zisizo na rubani, lakini pia bila kusahau mitambo ya Bradleys. Vile vile, maafisa wa Marekani wanapendekeza kwamba nchi zisizo za Ulaya kama vile Brazil au China zitume wanajeshi wao kwa kile kinachojulikana kama kikosi cha kulinda amani nchini Ukraine baada ya mzozo kumalizika, gazeti la The Economist linaripoti. Kulingana na ripoti hiyo, Washington inaamini kuwa amani nchini Ukraine ingekuwa bora ikiwa sio tu wanajeshi wa magharibi wangekuwepo kwenye mstari wa kusitisha mapigano. Ufaransa ilipendekeza kutumwa kwa wanajeshi ambayo wangebaki nyuma mstari wa mbele bila kujitolea kujiunga na vita yoyote ya baadaye na Urusi, lakini kuihakikishia Ukraine amani. Gazeti hilo liliweza kuripoti kwamba makamu wa rais wa Marekani JD aliwaambia washirika katika mkutano wa usalama wa Munich kwamba kikosi cha wanajeshi wa Ulaya pekee kitakuwa na ufanisi mdogo katika kuizuia Urusi. Majadiliano kati ya wazungu kuhusu nini kifanyike kumaliza mzozo nchini Ukraine ni ukweli chanya, anasema katibu wa vyombo vya habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alipoombwa kutathmini mkutano wa kilele wa dharura uliofanyika mjini Paris. Hebu tusubiri matokeo ya mkutano huu wa kilele na matamshi ambayo wawakilishi wa mataifa ya Ulaya watatoa baadaye. Ni muhimu kwamba miezi miwili iliyopita kila mtu duniani alikuwa akisema kwamba kwa vyovyote vile vita vya Ukraine lazima viendelee. Sasa kila mtu ameanza kuzungumza juu ya nini kifanyike ili kukomesha vita. Huu ni ukweli mzuri, msemaji wa Kremlin alisema. Sasa tukirejea tena kwenye uwanja wa kivita ya ambayo yameendelea kushika kasi, na kikubwa zaidi ni kwamba vikosi vya jeshi la Urusi vimekomboa eneo la Figolevka katika mkoa wa Kharkov siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Taarifa iliyotolewa na wizara hiyo inasema vikosi vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Figolevka katika mkoa wa Kharkov kupitia operesheni madhubuti na walisababisha hasara kwa vikundi vitatu vya kijeshi na viwili vya mashambulio vya jeshi la Ukraine na vikosi viwili vya ulinzi wa eneo kwenye maeneo karibu na makazi ya Kondrashovka, Golubovka, Novarikovka katika mkoa wa Novayarkovka, Zagorikovka pamoja na maeneo ya Haikharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.